Na tukisalia kwenye taarifa hii ya Shakahola, maafisa wa upelelezi sasa wanaamini kuwa huenda baadhi ya wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie walinyongwa na wengine walipigwa kabla ya kufariki. Aidha, baadhi ya maiti zilipatikana zikiwa na kamba na ishara za mateso. Haya yakibainika huku ukaguzi wa maiti ukitarajiwa kuanza hapo kesho kubaini chanzo cha vifo hivyo, kama vile anavyotuarifu Hassan Mugambi.
Huku shughuli ya ufukuzi wa miili iliyozikwa kwenye makaburi ya halaiki katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi ikiendelea, wapelelezi wa kuchunguza visa vya mauaji kutoka makao makuu ya D.C.I wamegundua huenda baadhi ya waumini wa dhehebu la Paul Mackenzie walinyongwa na kupigwa na kifaa butu kabla ya kufa. Duru za karibu na upelelezi huo zikiashiria kuwa kuna baadhi ya miili iliyopatikana na majeraha ya kifaa butu kichwani na majeraha yanayoashiria mateso kabla ya kufa. Wapelelezi wakishuku kuwa wafanyikazi wa Mackenzie waliotwikwa jukumu la kuhakikisha kuwa waumini wa dhehebu hili wanafunga walikuwa wakiwapiga na kuwatesa. Aidha, uchunguzi wa awali unaofanyika kwa kuangalia miili umeashiria kuwa kuna baadhi waliokuwa wamefungwa kwa kamba na wengine nyaya mikononi na shingoni, kumaanisha kuwa kuna baadhi kati ya zaidi ya maiti 95 zilizopatikana kufikia sasa walionyongwa hadi kufa. Mtazamo huu ukiipa nguvu nadharia ya hapo awali kuwa kuna walinzi wa Mackenzie waliokuwepo kuhakikisha kuwa hakuna anayetoroka kutoka kwa shamba hili lenye ekari 800. Upasuaji wa maiti unatarajiwa kuanza hapo kesho katika hospitali ya rufaa ya Malindi, ambapo mchunguzi mkuu wa maiti serikalini anatarajiwa kubaini ni nini haswa kiini cha vifo vya waumini wa dhehebu potovu la Good News International. Wito ukitolewa kwa Wakenya wanaoshuku kuwa wapendwa wao huenda waliangamia katika funga hiyo ya lazima kujitokeza kutambua wapendwa wao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.